Jenga Uislamu kama tabia. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuwa mtumi, Mwenyezi Mungu atuambia huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, alimtumiliza mtumi bilhuda, kwa uongofu. Kabla hayawa ni mtumi, mtumi ana uongofu, ili wakati atakapokuwa ni mtumi mtu asiwe na shaka, ndo akawa muongofu kabla hayapoa utumi. Jamaa wakamuita Muhammadul Amin. Amana za maadui zote zilikuwa zikienda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walipokuwa wataka kuifanyia repair tarmimi al-Kaaba, wakatatizika katika kuliweka Hajar al-Aswad mahali pake, ikawa kila kabila yataka kuweka kwa sababu fakhri iangukie kabila fulani, ikawa zita karibu kupiganwa, wakakubaliana wote. Angalia sadfa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakakubaliana kwamba atakaye kuingia kwenye mlango fulani basi tumwateni ndiye muamuzi wa kutuamulia haya matatizo yetu, jiwe litawekwa na mtu gani? Hakukupita muda akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wote waliambiana radhina bil amin, tumeridhika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini radhina bil amin? Kwa sababu arsala rasulahu bil huda, kwa uongofu, ili akiwa ni mtumi kesho, na hapo mtumi ana miaka 35, bado miaka 5 kupata utumi. Kesho akiwa ni mtumi wasiwe na shaka naye. Ndo Saidina Abu Bakar alipoambiwa kwamba mtume alipomwambia mimi ni mtumi, pale pale alipiga shahada. Hata mtume akawa awaambia masahaba, sikumlingania mtu ila kwanza alirudi nyuma, ila Abu Bakar nilipomwambia tu pale pale alipiga shahada. Akaulizwa Saidina Abu Bakar, kitu gani kilokufanya uamini haraka? Akamwambia sababu nimetangamana naye, sikumuona kwamba ana urongo au tabia nyingine zozote ambazo kwamba hazifai. Ndio alipokwenda Mi'raj, Saidina Abu Bakar ikawa ndio mtu wa kwanza kuamini. Tena mtume akiwaambia mimi nimepekwa Isra, akaamini Saidina Abu Bakar. Jamaa akamwambia, akawaambia lao amenambia zaidi ya Isra, mimi nangalimwamini, kwa sababu hatukumuona kwamba ni mrongo huyu. Ndio Sayyidatina Khadija, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam enda gharu Hira akiabudu, alipoanza kuiliwa na Jibril, huku akawa ana hofu Mtume, huyu ni shetani au ni malaika. Akirudi kwa Sayyidatina Khadija akimpa habari, akimwambia kwamba mimi naona nimesawazwa au nimehupatikanwa. Sayyidatuna Khadija akamwambia la kalla la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hakutupi wewe. Kwa sababu gani? Alimtajia sifa njema, tabia, ihsan. Innaka latahmilul kalla, wewe watukua shida za watu, wataksibul ma'dum, watuma tabia mzuri ambazo hakuna, watuqri dhaif, wawasaidia wageni, watuinu ala nawaibil haq, wawasaidia watu katika matatizo yao. Mwenye tabia kama hizo hapatikani na shetani, hasawazwi. Hapo hayawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa Mtume, Sayyidatuna Khadija akaamini mbee kina Sayyidina Abu Bakar, kwa sababu ule wema wake Mtume ndio ulomfanya aaminiwe haraka, ndio arsala rasulahu bilhuda.